Tukiviepuka, tafsiri yake itakuwa tumepunguza, kama si kuondosha, rundo la talaka. Sheikh Walidi, ili upate kutoa raha, kakae chini pale kwenye kiti na muyuku zile, tuelimishe sahibu wangu, na Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kile ambacho utatufanyia sisi katika dini yetu. Karibu Sheikh Walid ibn Sheikh Al-Hadi Umari Kawambwa Az-Zarami El-Kasaji, imamu wa msikiti wa Kishaghani Magumini, Dar es Salaam. Umeamua hivyo basi, kama wazee wamesema, sina neno. Idha qalat hadhami fasaddiquha.
Zipo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad bin Abdullah. Salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna bi nuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lam wa la na'lam wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nipende kutambua meza kuu, lakini nisipende kutaja majina yao kwa sababu mbili kuu. Kwanza, inawezekana nikaja kuyakosea majina kuyatamka, lakini mbaya zaidi nikashindwa kuzitaja vyema nafasi zao, na huo ni mgogoro mkubwa. Bora mtu msahau jina lake kuliko kusahau nafasi yake katika jamii. Lakini niwahakikishie natambua na nakiri uwepo wao, na kwa vile mimi ni katika wale idhil fata hasba i'tiqadi rufi wa man lam ya'taqid la yantafi, naitakidi uwepo wao, na hususan walikuwa wengi wako kuliani mwangu, basi nitaneemeka kwa baraka zao. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza awape umri mrefu, lakini umri wenye manufaa kwa wao binafsi na kwa umma, ili waendelee kuifanya kazi walioirithi kutoka kwa wazee wao, na wazee wao wameichukua moja kwa moja kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili ipatikane salama ya umma kwa ujumla. Nakiri uwepo wenu, na inshallah kwa ruksa yenu niruhusu nifanye kazi iliyopangwa ya kujaribu kugusa wingi wa tukio la talaka. Kwa nini namba ya talaka imekithiri ukilinganisha na namba ya uwepo wa ndoa? Tunaingia katika miezi hii, mbele hapo kuna Shaabani. Binafsi mimi nimekaa hapa na mialiko ya harusi ofisini kwangu isiyopungua 100, kwa sababu tu nikatoe mawaidha huko, na lakini ziko zingine zinanihusu. Lakini wakati nina mialiko mingi hiyo na masikitiko ya kupokea wengi katika wale tuliowaozesha kuachana kila sekunde. Hivi sisi tuko hapa, kuna watu wanaachana huko. Nianze kwa kusema ni kweli talaka ni jambo mashruu, ni jambo lililowekewa kisheria kabisa. Ifike pahala kutokana na mazingira yatakayokuja tajwa huko na mashehe, watu waachane. Inafika pahala hivyo, na kuna baadhi ya wakati inakuwa ni wajibu watu waachane, na wasipoachana mambo yataharibika na wanaweza ikafikia kupeana, kupata madhambi. Inafika hivyo, wanachuoni wanajua, na alhamdulillah wako hapa wengi, nadhani litaguswa hilo kidogo. Lakini mimi niko katika upande ule wa kuzungumzia halali ambayo inachukiwa. Basi na kupoteza muda, niseme kuna makosa ambayo yanafanyika kabla ya watu kuoana. Kwa kupatikana makosa hayo, basi ndio inapatikana sababu ya talaka, wakati mwingine katika usiku ule ule wa ndoa. Ishatokea siku mtu alioa ndiyo siku alioacha, na sasa imekuwa ni kitu cha kawaida. Juzi tu kwa nafasi yangu ya uimamu pale Kichangani nilikwenda kuozesha Kigamboni, na najua hizi picha siku hizi hazina siri. Itasemwa hiyo na watasikia wenyewe. Nimekwenda kuozesha Kigamboni usiku wa kuamkia, ilikuwa Lailatul Jumaa ile, lakini mpaka Jumapili bi harusi amekuja kwangu kama shehe, na hali ya kuwa piko zake bado ni mbichi, hazijakauka, na kisha achwa talaka tatu. Nilimsikiliza, nikamuelewa na nikajua tatizo ni nini. Sasa tunajifundisha kwa hayo, na najua na mashehe hawa wengi yashawakuta hayo, na mpaka inafika pahala sasa wakati mwingine alioachwa ni kitu kweli kweli, ukajiuliza shehe, kwa nini singemuoa mimi? Huko kwenye maofisi ya mabaraza ya kusuluhisha ndoa kuna hilo nalo. Wale wasuluhishaji wanaoa sana wale wacho. Ipo, na kuna baadhi ya watu hawataki kwenda kabisa katika mabaraza yale. Yeye anakwenda kutengeneza ndoa yake, lakini anakutana na shekhe, kwa nini umeolewa na yule? Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo miongoni mna baadhi ya makosa yanayofanyika kabla ya ndoa ni maandalizi ya wale wenye kutaka kuoana. Kuna kosa kubwa linafanyika pale. Alhamdulillah, siku hizi kuna vitu vinaitwa ma kitchen party, lakini huku zamani tulikuwa na mambo ya jando yale kitani, watu walikuwa wakikaa wakielezwa. Siku hizi yamekosekana yale. Ni moja katika sababu za kukithirisha talaka, kuandaliwa. Lakini kuna bahati nyingine, kama sisi tumepata bahati, hatukwenda katika maandalizi yale ya kijando jando, lakini tangu unazaliwa uliofika wakati wa kubaleghe tu, kuona huyu sasa hivi atatuletea balaa. Kuna maneno tulikuwa tunaambiwa kwamba umefika wakati sasa unatakiwa wewe uoe, ikawa tukisikia mengine kama hadithi, yakatusaidia sana. Nitaeleza, ila tuliwapenda mimi mara nyingi kujipigia debe. Mimi huu ni mwaka unakwenda wa 20 jamani, nina wake wanne. Alhamdulillah, wengi nimewashinda. Niko level 6. Na ndio maana ile jambo mzee Mzwanda kataka niliseme mimi. Naona mnavyocheka huko. Na watu wengine kujitaja tuna wake wanne huogopa ogopa. Mimi nasema wazi kwa sababu anaotaka kuingia asipate tamaa hiyo, na watu wengine waje kujifunza kwangu. Mimi ni senior katika jambo hili. Huu mwaka wa 20 Sheikh Yusuf, na niko vizuri tu. Alhamdulillah. Nini? Kulikuwa na maandalizi niliyapata mwanzo. La kwanza niliambiwa ndoa ni ibada. Ndoa ni ibada ya jamaa. Msingi wa kwanza wa kuzuia wingi wa talaka ni kuiweka ndoa katika nafasi yake ya ibada.
Wanachuoni watakuja kueleza ibada ni nini, lakini mimi nichukue kwa namna ya urfi tu kwamba ndoa sio jambo la kushibisha matamanio, japokuwa hilo linaelezwa sana, lakini ndoa sisi tunataka tuingie kama tunavyoingia kuswali, kama tunavyoingia kufunga, kama tunavyokwenda kuhiji na kama tunavyofanya ibadati nyingine. Tunaingiaje? Ni kulipokea jambo zaidi kiroho kabla ya kulikabidhi katika mwili. Tumsalie Mtume Muhammad. Mwanadamu ametuumba, ndugu zanguni, katupa roho na akatupa hizi miili hii. Sasa jambo la kiibada pamoja na maelezo mengi zaidi ni kulipokea zaidi kiroho, kisha baadaye uje mwili. Maal asafi shadid, leo mambo yetu mengi ikiwemo hiyo ndoa tunaitanguliza mwili kabla ya roho, na ndio maana kinapotokea kitu cha kuumiza mwili ndoa zinatushinda. Sijui imeeleweka vizuri hapo? Kwa sababu mengi ukitizama madhara yanayopelekea talaka hivi sasa ni maumivu ya miili yetu. Kanitukana, kanidharau, hakunipa chakula, kitanda mpaka leo hakina malugha yoyote, nikiingia mwenzangu kama gogo. Yani ni miili tu, lakini roho hatujaitanguliza. Ndipo tunapofeli wakati mwingine tukashindwa hata kuswali kwa sababu mwili umechoka. Tunashindwa wakati mwingine hata kufunga kwa sababu utaumiza mwili. Tunashindwa hata katika mambo mengi sana. Wenyewe wanachuoni hao waliokaa huku na vilemba vyao wanasema, idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu. Idha kanat nufusu kibara taibat fi muradiha alajsamu. Roho zinapokuwa madhubuti kubwa, zimetangulizwa katika matalibu, basi kinachotokea ni kuumiza miili ili kukamilisha makusudio ya roho. Sijui imeeleweka hiyo? Tanguliza roho yako katika kila unachokiingia, na hasa lengo letu hapa ni ndoa, ili uumize mwili. Kwa hiyo mwenye kujua akaingia katika ndoa anajua kwamba mimi naenda kuukera na kuuharibu mwili wangu kwa hii ndoa. Anajitengeneza kisaikolojia. Nilipotaka kuoa mimi ndoa ya kwanza, mzee wangu alikuwa akinilea, ami yangu Sheikh Rashid bin Umar Kawambo, kaka yake Ustadh Alhadi, Mungu awarehemu wote ambao wamepishana kifo chao siku 40 kamili. Yule ndio nilimfuata baada ya kumwambia mzee, sasa imefika wakati mimi nataka nipate kingamuzi. Akaniambia nenda kwa mzee Rashid. Sikiliza, sikiliza anavyoniambia. Baada ya kumueleza akanambia, Walidi, unataka kuoa? Nikamwambia ndio. Akamwambia jitayarishe kupigwa makofi. Nikamtizama, akanambia kunywa maji. Jitayarishe kupigwa makofi. Nikanywa maji. Akanambia jitayarishe kutukanwa. Nenda kajitayarishe kurogwa. Wallahi nawaambieni. Nenda kajitayarishe kulala na njaa ilhali umetoa cha kutoa. Nenda kajitayarishe kuwekewa vikao na watu wapuuzi kabisa kwa sababu ya ndoa yako. Msalie Mtume Muhammad. Na ukiyatizama hayo yote ndiyo yanayotukuta na yanapelekea matalaka. Tizama vikao vinavyotokea, ni vitu hivyo tu. Mke wangu mchafu, mke wangu hajui kupika, mke wangu mayenu hamna. Imekuja kesi pale eti mke hana chachandu, ndio makosa kutokana na hivyo alivyotayarishwa. Tajulikana, sirudi. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwa hiyo haraka haraka tunataka kusikiliza talaka hapa. Mmenisikia wazee wangu na vijana. Kuna watu hapa hawajaoa. Chukueni hii. Mpo? Jitayarisheni kusomewa hakika kikiwa kutakui kifo kabla ya kuoa. Kwa sababu mtu akifa baada ya kuoa anasomewa hitma, akifa kabla ya kuoa tunamsomea hakika. Kwa hiyo wale ambao hawajaoa tulikimbilie jambo la ndoa ruhia zaidi kuliko jismia. Tutafanikiwa miaka mingi tu.
Mpaka itafika pale unaonekana wewe na yule uliomuoa mmefanana. Hili la kwanza, kuichukua ndoa kiibada, na maana yake kuichukua ndoa kiroho zaidi. Pili, ambacho nacho ni cha msingi sana, kinaingia pale kidogo, ni uchaguzi sahihi wa yule unayemwoa. Nani unaenda kumuoa na nani anayekuja kukuoa. Nzuri, dini yetu pana haikuwa cha kitu, kifua chake ni kipana. Kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametueleza tuoe watu wa aina gani na wanawake waolewe na watu wa namna gani. Mwanamume amepewa vitu viwili tu, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, riwaya nyingine khuluquhu wa dinahu fazawiju. Basi akiwajia na barua yake anataka kuja kuuposa na aoe kwenu, mtu mwenye vigezo hivi viwili, dini yake isiyokuwa na matata hapo kwenye dini na hapo na tabia zake. Ukiamua kueleza hilo tu, mhadhara wenyewe utakwisha hapo hapo. Leo miongoni mwa vitu vinavyotatiza ni hilo, kaja kuoa mtu ambaye tumemchunguza katika nini mpaka tukamkubalia, wewe mchukue huyu binti yetu, tunakuamini, nenda naye. Dini Mtume ametuwekea na tabia. Dini basi hata katika kuangalia madhehebu, hilo chunga, hilo chunga, mpaka kuangalia zile khilafu ndogo ndogo zile zinazodhihiri kila siku katika maisha pia tizama. Wewe unataka kuoa kwetu, unasoma maulidi, nasoma, chukua. Ukidharau umefeli, kwa sababu hao wanaotaka kwenda, iko siku huyu atataka nyinyi mnayompa binti yenu mnasoma maulidi, yule kwao maulidi haramu, japo kwa wote Waislamu. Hawa wataachana hawa, si mnanielewa vizuri? Wewe kuja kuoa kwetu ndio, na sahaba kwenu ana nafasi gani? Ana nafasi gani? Si mnanielewa vizuri? Iko siku wataachana hawa kwa kitu hicho hicho tafiha tu. Nafasi ya sahaba katika mapokeo ya wale wanaotaka kuoana, wenza tunaita, ndio dini, sawa sawa na tabia. Hapo sana nataka nikae chini pakubwa kweli. Ulufu tibai fi ulufi hayakil yuhayyiruni minha tabaudu walqurbu fahadha damimun jadhibun bidamama wa hadha jamilun laysa fi husnihi aljadhbu hal hadha al-lughzu au annani ana al-lughzu al-muhayyaru. Ubeti mara nyingi mimi hutembea nao, ndio maana ni anasema ulufu tibai, mwanachuoni anasema sasa kuna maelfu ya tabia fi ulufi hayakila, katika maelfu ya miili. Maana yake nini? Umemwona huyu bwana alivyokaa hapa, mwili wake yule ana maelfu ya tabia na kanzu yake ile. Yaani hapa ndio vile ukimuinua hapa, akishafika kule Old Shinyanga mwingine yule. Simuona kumasheka alivyokaa, utulivu, ngoja akifika nyumbani wengine kabisa. Mimi bwana napata bahati mara nyingi waonekana katika TV, natoa mawaidha. Basi moja katika mtihani ni huu, Sheikh bwana, mimi wewe ukinioa wewe, hata na Sheikh Yusuf anapata hayo. Msalim Muhammad. Wallahi Sheikh Samir, si nakukuta. Sasa ukijikosea kwamba vile ulivyoonekana katika TV na wewe ukakubali kumkubalia yule, unaenda kuteseka. Ulufu tibain fi ulufi. Lakini je, mtu anaambia umeniona wapi? Unanijuaje? Na kitu gani kilichokuvuta mie niwe mumeo?
Hakuna kwenye TV, naambia yule mwingine na mimi mwenyewe. Usijikubalishe, bali insanu ala nafsihi walau alqa unajijua vizuri kabisa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maneno yake anasema, ittaqullaha haithu ittaqillaha haithu ma kunta. Yani hiyo hali ya takwa iwe popote vyovyote. Hiyo haithu hapo halia, dharfia, makania, zamania. Wakati wa baridi uwe hivyo hivyo, wakati wa joto hivyo hivyo, usiku uwe. Juzi nimekutana na mtu Morogoro, nikamuuliza bwana, kabla sijakuita jina, huku unaitwa nani? Huku unaitwa? Maana kuna jina la Dar es Salaam na huku. Nikamuita Mohamed, mimi Daudi. Ulufu tibai fi ulufi hayakila. Kuna maelfu ya tabia katika mwili, elfu. Maana mtu mmoja ana tabia nyingi, na wewe jitizame tu. Sasa hili ni jambo la kuchunga sana. Kabla hujaoa, unaoa na unaishi vipi? Inaweza ikafika pahala ukajiishi, yani ukajitia dhiki kubwa, ukashindwa kujiachia, ukashindwa kwa sababu ya kuact. Kitu kinapelekea siku moja ukadhihirika hivyo ulivyo, mkaachana. Kwa hiyo kila mmoja ana tabia zake, kila mmoja anayo anayoyapenda, kila mmoja anayo anayoyachukia. Mungu ameumba hivyo. Sisi hapa wote tuko wengi sana kwa sababu ya tofauti ya tabia zetu. Jambo la msingi hili lichungwe. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akathibitisha hapa tabia ya Kiislamu, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Tabia ipi? Ile alosifiwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka la ala khuluqin. Akikujieni mtu na tabia za kimtume Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mpeni binti, ataishi kwa tabia zile, talaka itakuwa ni kitu hadithi tu kisichojulikana katika maisha yao. Mwenyezi Mungu atufikishe hapo. Cha tatu cha mwisho, lakini sio mwisho kabisa kwa sababu viko vingi, ni ile kuifanya talaka ndiyo solution au kimbilio kwa matakwa ya kindoa. Unanisikia vizuri hapo? Nini hiyo? Kuifanya talaka ni ufumbuzi, ufumbuzi au chumvi au kichocheo cha matakwa ya kindoa. Kwa mfano, mume anamwambia mkewe, ukitoka nitakuacha, ukitoka nitakuacha, usiponikubalia nitakuacha. Yaani ile nitakuacha iwe ndio fimbo ya kile anachokitaka mume. Na mwanamke naye, bwana, mimi naenda harusini, nataka kijora, usiniponipa niache. Kwa talaka inawekwa katikati, maskini ya Mungu, kwamba nimtishie kumwacha au nimtishie nitamkataa huyu aniache, kwa matakwa ya kindoa. Hii inapelekea mara nyingi basi talaka inakuwa inazungumzwa mle mpaka inaonekana ni kitu cha kawaida tu, iko siku inatoka tu, kwa sababu kofia ya mume haikufuliwa vizuri, au kwa sababu kijora anachokitaka bi harusi kupatikana. Mambo ni mengi sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, na inshallah, kwa sababu mhadhara huu na kongamano linaendelea, itafika pahala tutayasikia mengine kutoka kwa wanachuoni. Mimi nimegusagusa tu, wama alaina ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwu minkum.